Binti yangu, habari za shule?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, ila mama mimi nina njaa.
Basi subiri kidogo mwanangu, na kuandalia chakula.
Haya, asante, nakushukuru.
Haya.
Odi. Odi. Asante. Shikamoo mama.
Hoja kwanza nirudi nyumbani tu kule nyumbani. Maana nimefanya toka asubuhi, mke wangu akaniaga vizuri, nimeenda, lakini kila nikifanya kazi namkumbuka tu mke wangu. Hodi mke wangu. Hodi mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mume wangu.
Asante yani mke wangu.
Ndio, ndio.
Nakupenda.
Jamani, nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu wao.
Oh, jamani.
Mke wangu, yani uko kazini acha.
Ndio. Jamani.
Kila nikifanya kazi nakumbuka kile kiapo cha ndoa.
Ndio, ndio. Hakika Mungu ni mwema.
Amina sana.
Amina sana.
Tumeambiwa tuondoke nyumbani mapema.
Ndio.
Kila nikifanya kazi tunajua marafiki ni wengi, washawishi ni wengi.
Ndio, ndio. Hakika.
Nikasema hapana, mke wangu kuja rudi nyumbani.
Basi nashukuru sana mume wangu.
Mke wangu umependeza.
Aisee, unajua kunitunza.
Asante, nashukuru ni wema wa Mungu tu.
Amina.
Milele amina. Mwanangu jambo.
Maisha.
Alaba mwanangu, habari ya shule?
Nzuri.
Bwana asante. Ngoja nipumzike kwa mke wangu.
Serengeti Light.
Mke wangu bonge nampenda mke wangu.
Amina sana.
Asante sana mke wangu.
Serengeti. Taniambia nini kidume? Mitungi tu. Hapo naambiwa Zuchu siendi, hapa naenda kwenye Keivanti. Keivanti we. Umu tu. Ai, Serengeti sikumwagi. Umu tu. Alafu nioe na waweke Keivanti.
Ambie. Mitena toka lini mwanangu?
Odi.
Karibu kashauri.
Hilo tayari imetika. Nitikie vizuri.
Karibu. Karibu. Shafika. Shafika.
Mwanamke mweusi wewe.
Ulinionea nini kama mweusi? Si mwenyewe ulinipenda.
Kati yako na Keivanti mali ipi kubwa?
Maisha yake haya. Haya kuhusu, ingia ndani.
Ningeenda nikafanya nini mimi?
Basi toka uende ulikotoka.
Sijamalizia bia moja.
Karibu bana, usituchoche hapa.
Achana na mimi wewe. Nikaribie ndani kakaribie Keivanti.
Mwanangu sitaki baba.
Nini wewe?
Ila baba, mbona kila siku tu ugomvi humu ndani?
Ugomvi sijagombana na mtu, mimi nagombana na Keivanti.
Umeona majibu yake? Yaani mimi najuta kuolewa na wewe mwanamume, najuta.
Majibu yapo peponi mama we. Siendi, nasema siendi.
Utaenda.
Keivanti we.
Mama,
Abe binti yangu kipenzi.
naomba twende kina Rozi tukawatembelee. Kwa sababu Rozi yule rafiki yangu na naye shule, kwa sababu aliniambia nyumbani kwao kuna changamoto.
Lucy ndio nani yako kwanza? Basi ngoja nizungumze na baba yako. Akishatoa kibali, basi hatuna budi kuandamana naye na kwenda kuzungumza nao. Usijali binti yangu.
Sawa.
Nilikuwa nazungumza na binti yangu Monica.
Binti yetu kipendi.
Ndio, ndio.
Anasemaje? Anataka nimnunulie rozari au nimnunulie shajara akasali kanisani?
Ameridhika.
Asante.
Alikuwa anazungumza kuhusu swala la rafiki yake, anasema kwamba rafiki yake ana changamoto nyumbani kwao. Kama Mungu alivyotupa kibali cha kueneza Injili, twende tukawatembelee mume wangu.
Rafiki yake. Amina sana mama. Mke wangu, kwa hali hii antanenepa makao.
Ndio, ndio. Amina sana.
Nikienda kazini nashika neno la Mungu.
Ndio. Amina.
Nikirudi nyumbani nakuwa neno la Mungu.
Ndio.
Jamani.
Amina sana. Hakika Mungu anatenda.
Na kwa hali tulivyo hii, watu watatuambia wanakula nini hao?
Ndio.
Wanakula nyama.
Amina.
Hatuli nyama sisi.
Wewe linatushibisha.
Neno la Mungu tunaweza. Twende tulipeleke kwa tukahubiri neno la Mungu.
Amina.
Asante.
Ngoja nimwambie binti yangu ajiandae tuanze safari.
Asante.
Odi.
Karibu.
Asante.
Wageni, karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni ndani. Mwanangu, wageni kitu cha wageni wakae. Karibuni. Ingia ndani.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo rafiki yangu.
Shoga yangu, toka lini hizo habari? Kwa Kenya tu sanzi zetu na itosha. Karibu shemeji.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Hizo habari mimi hata siziwezi. Kenya tu sanzi zinatosha jamani. Toka lini?
Jamani. Sawa, tutafanyaje sasa?
Karibuni.
Haya, asante. Mnavyoendelea hapa nyumbani kwenu,
Hapa tunashukuru naishi hivyo hivyo tu, gumu gumu, yani shida. Shoga yangu shida. Huyu mwanaume.
shida nini? Na kwa nini unapenda kutumia neno shoga?
Bana, nishazoea.
Usiendekeze mazoea.
Nishazoea siwezi. Ndio cha Swahili.
Na
Ila mama, kuna kitu nimekumbuka.
kitu gani binti yangu kipenzi?
Rose aliniambia kwamba akikaa darasani hawezi kujisomea kwa sababu anakuwa anawaza matatizo nyumbani kwao. Baba yake akirudi amelewa, vurugu kama vurugu tu.
Oh, rafiki yangu, kitu anachozungumza binti yangu ni cha kweli.
Napata shida na kuna tawi shoga yangu na kuishi na familia yako.
Basi amini Mungu atatenda.
Na iwe hivyo.
Mama we. Shida shida. Yaani katika wazee wote nyimbo za zamani tu Mungu we. Umekunywa 1800. Chawe. Sasa nimerudi mtu kwao, manake ama kelele kushinda Keivanti. Odi. Umo ndani odi.
Karibu, sharudi tena.
Kichwa kile kama boga, mpanue mimi mlango uchelewe kufungua.
Bana ingia, wewe una mauzi kama nzingia.
Mwanamke nyewe komwe tu, nimebahati mbaya tu nililewa nikakuokota.
Shacho. Lakini si ulinitongoza. Pita.
Niambie baby.
Baby ofi.
Mama Kikomwe.
Karibu, haikuhusu.
Sasa deni. Vibonge umewalika. Humu ndani kumenoga. Leo mwanaume ndo acheza kausha damu. Niambie ukweli kwanza.
Kwa hali hii, Mungu, kama kweli ni pombe ingekuwa hivi.
Hadi hali anadaiwa. Bwana wewe ukimaliza kudaiwa kausha damu nyumba yangu usiuze.
Karibu ukae.
Kitanda chendo kile kile kimoja.
Utajua mwenyewe, si ndo unayataka.
Utajua mwenyewe. Mwanamke ovyo.
Nikiisha hela nachukua ndani.
Toka bwana. Kichwa kama bange.
Sasa ngoja kwanza.
Pombe sio sigara.
Tumsifu Yesu Kristo.
Nini?
Tumsifu Yesu Kristo.
Umeanza lokole.
Ngoja, hapana, sijaanza wala kweli.
Ulokole. Wewe niambie, nakusikia.
Kaka, hebu subiri kwanza, ukumbuke Bwana Mungu anatufundisha.
Don't touch me.
Subiri kiongozi, nikwambie. Hebu angalia ulivyo, sura yako, angalia ulivyo, unastahili kula mikonyagi mikevandi? Hapana, Mwenyezi Mungu ampendezi. Hebu achana na hivi vitu, angalia maisha unaisha pale nyumbani na familia yako, maisha ya kuvurugana nini.
Stop mama, stop mama.
Angalia maisha yangu mimi, naishi na mke wangu, tunanenepa. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu tunatulinda kila siku tukiamka asubuhi. Angalia maugomvi.
Basi kwanza hebu sikiliza bwana. Basi sikilize, tupende nafasi. Zero distance.
Hapa, hebu subiri.
Nisikilize, nisikilize basi na mimi.
Sawa, ila na imani Mwenyezi Mungu atatenda. Atatenda. Siku utakuja kwangu utaniambia atatenda.
Nisikilize. Nisikilize anko Kikoti.
Roho Mtakatifu akuzidishie na
Anko Kikoti. Msikilize bwana wewe. Komwe ile. Wewe unajua konyage.
sawa.
Unajua wewe.
Basi rafiki yangu,
Mkongo mwenyewe akikomwe hata nielewe ule.
tunaona muda umeshaenda, tunatamani kurejea sasa nyumbani.
Hivi Baba Teli na konyage kwa akinifundisha atasema kweli.
Tungesimama tuombe kidogo ili sisi tutakaporejea nyumbani tuwaachie baraka.
Nakupenda na konyagi.
Basi tukusanyike kwa ajili ya kuomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neema zako ambazo umeendelea kutujalia. Tunaamini utaenda kuikirimia hii familia neema na baraka tele. Hakika watasimama madhabahuni pako na watafunga ndoa, na tunaamini wataishi kwa amani. Hakuna jambo lisilowezekana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Haya, shemeji, sisi tunakuacha, ila na imani nimekutana naye akati nakuta pale, nimeomba mawili matatu. Kama kweli nimeelewa, maana sisi tumepewa kazi kuwachunga kondoo waliopotea. Inawezekana atarudi na maisha, ila tunakuombea tu, na sisi tukienda tutafunga na kusali, ipo siku utapata majibu. Sawa shemeji, nakutakia maisha mema na amani atakuwa yenye baraka, ila kwa vurugu hizi nimeona shemeji.
Si umeona?
Haya shemeji.
Leo naweza kaongea point. Nabidi nimgeukie Mungu. Mbona zangu nafunga ndoa? Shela angalia lile. Suti kali. Ngoja kwanza nikajitalii kwanza. Sasa ule yangu ule mke wangu namsema leo sio ataniona ni malaika. Ngoja nikajaribu.
Ule umeingia na mguu gani? Kushoto au kulia?
Usianze kunichamba, nisikilize mke wangu.
Mwanangu ni yule ameingia kwa sababu kaupande kwa mpesa.
Mke wangu wewe Black Beauty. Nisikilize kidogo. Dakika moja basi nakuomba.
Una komo huyu.
Nashangaa leo bebi nyingi sijui kapata hela.
Kata.
Karibu.
Ah, mwanangu, ujambo mama?
Karibu ukae.
Ah, asante.
Leo ni majambo.
Na nimekaribishwa hadi kiti. Pombe naacha hapo. Mke wangu, mwanangu, naomba mnisamee kwanza.
Utajua mwenyewe.
Ewa. Na kuna faza mpango msaidizi.
Utajua mwenyewe nilikulazimisha au hujui kanisa toka uzaliwe.
Max. Sasa hivi nalijua nilipokuwa na lori we.
Anatulia.
Basi mke wangu naomba kitu kimoja. Tusipoteze muda. Kuna katekista ndio katekista Donald Chizumi, nimeelekezwa na vaa miwani ni daktari. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa basi kwanza tukawashukuru wale, alafu tuende tukafunge ndoa. Nivae suti.
Hey, shoga yangu.
Ukivaa shela wewe na weupe huo.
Shoga yangu. Mbona mama simuelewi?
Kana kuona. Twende kwanza tutachelewa. Wewe twende twende.
Kadondokiwa na nasi njiani, mbona kimemkasa?
Mwanangu twende twende twende.
Karibu jamani.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Oh, jamani milele amina.
Salamu hiyo. Alafu ukisema tumsifu Yesu Kristo unalinga tumsifu Yesu Kristo.
Kaka, kaka, kaka. Leo siku ile kaka, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Shemeji mzima.
Nimekuja kwako kutoa neno la Mungu, ukaniambia mimi ni mwanamke, ukaniambia unadai vikoba. Leo unakuja hivi, mke wangu, hakika Mungu ametenda. Naomba tumpokee mwana mpotevu, tumsifu Yesu Kristo.
Toka.
Mwana mpotevu aliomba msamaha.
Asante sana. Kwa namna hiyo, hebu niambie ujio wako umekuja kufanya nini? Umekuja labda kuja kunidai hela ambayo nilichukua siku ile, au umekuja kunitimua kwangu hapa? Maana naona leo umevaa suti.
Kimoja tu. Sawa kiongozi, mimi ni kimoja tu, huyu mwanangu alikuwa asome kwa sababu nikirudi nimelewa napiga miteke, nilimfanya punching bag. Huyu ni mke wangu Chosi Mangala, nampenda.
Amina. Mungu katenda.
Nisikilize basi, kuanzia leo mimi nimeamua kukusikiliza ushauri wako.
Naam.
Mwanamke wako kwa bonge kwa sababu ya mahaba, na mimi mke wangu atakawe kibonge.
Asa ndio mke wangu kibonge.
Basi kuanzia leo nipige kwa katekista yule vaa miwani yule na yule mwenzake mfupi hivi anaitwa Asanteni.
Naam. Asante. Umefika.
Sasa mke wangu wao mwanangu
La, mke wangu.
mahaba hayo. Asante.
Jamani, hakika Mungu ni Mungu.
Ila msishie hapa, mkawashawishi na wengine.
Ametenda.
Kuna familia zingine zinapigana ngumi kama Karate Kid, kama ndani kumeanzishwa kung fu.
Ndio kazi. Asante. Asante, asante, asante sana.
Sawa, nawapenda sana, Mungu awabariki.
Asante.
Haya mke wangu, asante tukatangaze Injili.
Tunakupenda pia, tutakusimamia kwenye ndoa.
Na usingizi nitalala jamani, kwa silali.
Umesahau jambo moja.
Mchana pombe, usiku pombe kama chai. Asante Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumefikia tamati ya igizo letu. Tulikuwa na familia mbili, ambao upande wa familia moja ilikuwa ina changamoto na upande wa familia nyingine na baraka tele.
Tumsifu Yesu Kristo. Makofi na vigelegele. Hao ndio vijana tunaowatarajia. Wa baba tunayoyafanya, kumbe watoto wanaona. Na nisi mmeona? Basi tujifunze kwa hilo. Na wanandoa wetu, Mungu aliowabariki kukamilisha daraja la ndoa, basi tunaomba kuna yale mengine mengine yale tuyaache ache jamani, tuimarishe ndoa zetu bila kupoteza muda. Haraka sana naomba kwaya.
Na vigelegele, muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri. Ongeleni sana kwaya, tunaona uwezo.
Ndiwe mwombezi wetu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ndiwe msimamizi wetu, sisi wana wa Msongola, utuombee na sisi siku zote. Ndiwe mwombezi wetu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ndiwe msimamizi wetu, sisi wana wa Msongola, utuombee na sisi siku zote. Sisi wana wako tukicheza kwa mada na nderemo tele pia vichereko leo Baba, sisi ni kondoo wako na tunasema hongera, hongera, Msongola. Tunafurahi sana parokiani kwetu, kanisa la Msongola.
Sitaki, oh, sitaki,
Sitaki, sitaki tena mwingine.
Oh, ni wewe,
ni wewe, ni wewe, ni wewe wa moyo wangu.
ni wewe, oh, ni wewe, Uwe wangu wa maisha.
Sitaki tena mwingine.
Oh, sitaki,
sitaki, sitaki, sitaki tena mwingine.
sitaki, oh, sitaki, Oh, ni wewe,
ni wewe, ni wewe,
ni yeye, aliyemchagua,
ni wewe wa moyo wangu.
Mimi nimekuchagua.
Sitaki tena mwingine.
Uwe